Jina la Yesu. Susan, siku utapoolewa, watu walisema tulijua hataolewa.
Yeme. Amina.
Mwanangu Irene, kesho utapoona mume wako ni mchungaji, watasema tulijua huyu mvuta bangi haiwezekani kuwa mchungaji.
Abeba. Yeme. Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu anawatafuta wavuta bangi ili awabadilishe wawe watumishi wa Bwana. Mungu anawatafuta makahaba ili awabadilishe wawe vyombo vya Bwana. Mungu anawatafuta watu wabaya ili awatengeneze wawe wa thamani kwake. Mungu anatafuta walioshindikana. Mungu anatafuta majambazi ili akiwabadilisha useme hakika Mungu anaweza kubadilisha. Rafiki yangu mmoja akasema, Mungu ni fundi, Mungu ni fundi, Mungu ni fundi, hakuna wa kulinganisha nao. Mungu ni fundi, Mungu ni fundi, Mungu ni fundi. Weka makofi mengi kwa Yesu. Hata ukimuona Bwana, kwa maana ukiona Mungu amembadilisha jambazi, unasema kweli Mungu ni fundi.
Amina.
Ameacha kukaba, ameacha kuchinja watu, ameacha kupora watu. Alikuwa anatumia bunduki lakini ameacha. Mungu ni fundi wewe.
Mm.
Mungu ni fundi wewe. Nataka nikwambie wewe bado hujashindikana. Bwana lazima akubadilishe. Wewe bado usijikatie tamaa.
Yeme.
Bwana ana mpango mzuri na wewe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nipo na watu hapa.
Amina.
Nipo na watu.
Amina.
Sikiliza. Mungu hawezi kumuinua mtu aliyeinuliwa. Nasema Mungu hawezi kumuinua mtu aliyeinuliwa.
Amina.
Mungu anataka amuinue mtu ambaye hajainuliwa ili anapoinuliwa waseme hakika huyu ni Mungu.
Amina.
Aliyeamini mikono hivi na vigelegele juu kwa Bwana. Pale ambapo akili yako imekataa kabisa kupita, Mungu ndiye anakupitisha. Pale ambapo akili yako inakataa, lakini Bwana ndiye anataka kuvusha hapo. Akili ya wana Israeli ilikataa kupita bahari ya Shamu, lakini hapo bahari ya Shamu ndipo palipokuwa na utukufu wa Bwana. Wewe unafikiria ilikuwa rahisi kupita katikati ya bahari?
Mm-mm.
Unafikiria ilikuwa rahisi?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Unafikiria ilikuwa rahisi kupita katikati hivi? Hata wewe kwa saizi, yaani saizi hamna shida, hamna misukosuko eti una bahari inapasuka sasa pita, unapita.
Hapana.
Walipita kwa sababu nyuma huku wapo maadui wanakuja kuwaua. Wewe unafikiria maadui wasingekuwepo wangepita? Hata wewe usingepita. Kuta zile hi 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 juu huku hi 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 kuta hivi. Alafu hapa katikati wanaanzia. Wow, unapiga hesabu nisije nikafika katikati akarudi. Sasa wao kwa sababu Mungu alitaka kujitolea utukufu wakapita katikati. Pita katikati Mungu akajitolea utukufu.
Amina.
Haijalishi leo watu wanasema nini, usiwasikilize. Mwangalie Bwana anasema nini. Usiwasikilize watu. Watu wana maneno mengi, lakini Mungu ana neno la uzima. Mwangalie Bwana ambaye ana neno la uzima. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Yule aliyekuwa kahaba wa kutisha, Bwana akambadilisha akawa ni mhubiri au mwimba praise. Hakika anasema Bwana anaweza kubadilisha. Akubadilishe wewe, aibadilishe historia yako, abadilishe akili zako, abadilishe mawazo yako, abadilishe chochote chako. Haleluya. Haleluya.